Warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Al Amn TV pamoja na TV zote ambazo zimeungana na Al Amn TV kwenye kongamano hili kabambe ambalo Al Amn TV imeweza kuandaa. Nipo na shehe wangu hapa, Sheikh Abdul Shakur. Shehe wangu alitoa mada hapo ndani, ni nahodha katika manahodha ambao wanaendelea kutusafirisha katika bahari hii ya elimu ili tuweze kufaidika na dini yetu, na mada yake ikawa ni akiba njema. Acha tumuulize Sheikh maswali mawili matatu kunako mada ile ambayo aliweza kuisema. Kwanza tuanze na salamu kwa Sheikh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kabla ya swali Sheikh wangu, Al Amn TV tunazitoa shukrani. Tumekuwa pamoja sasa kwa msimu wa 4 na kila mara tukikuiteni mnaendelea kufika na kuweza kutuelimisha, na Al Amn TV imeendelea kuwa mbele kutokana na ushauri wenu, kuwa karibu na sisi kila mara. Tunasema asante kwa kuweza kufika na tunashukuru sana kama kwa haraka haraka ili tuwaache mkapumzike kidogo, ima tuende tukawafuatilie mashehe wengine ambao wanaendeleza safina letu hili kulipeleka katika bahari ya elimu ili tuweze kufaidika na dini yetu. Mada ni akiba njema.
Naam.
Hii akiba njema, Waswahili tena wanasema akiba haiozi.
Naam.
Kuna watu sasa wametokea kuwa wanaweka akiba ya maovu.
Naam.
Yaani mtu anakuwa tena haokopi hata kwenye ushauri. Yaani akifanya kosa ukimshauri anaona kama vile ye hayupo. Mtu huyu kama wewe unatoa ushauri gani kwake, na ni vipi wale ambao wanamshauri watafanya ili aweze kurudia katika mstari wa Mwenyezi Mungu?
Naam, kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tubieni kwa Mwenyezi Mungu nyote. Kwa kuwa mada yangu nimesema akiba njema na akiba haiozi. Akiba iko aina mbili, kuna akiba ya mali na akiba ya matendo. Na akiba matendo iko sehemu mbili, kuna matendo mema na matendo maovu. Inatakiwa mwanadamu afanye matendo yaliyokuwa mazuri kwa kumwigia kiongozi wa umma Mtume Muhammad, na ajitenge na akiba iliyokuwa mbaya ambayo ni matendo maovu, na akimbilie kutubia kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana leo, kesho, muda huu kuna watu wanafariki na yeye hajui kuna siku gani ambayo atakayofariki. Atubie kwa Mwenyezi Mungu na aache ukaidi na asogelee madrasa kama haya, asogelee TV kama hizi kupata mawaidha yake na vipindi vyake.
Naam, Sheikh anawaambia sogeleeni madarasa, sogeleeni TV hizi za Kiislamu ambazo zinapeperusha kila siku ili muzidi kujifunza ni vipi mtakavyoishi katika hii dunia ya Mwenyezi Mungu, ili utakapofariki uzikute amali zako ni amali njema ambazo zitakusaidia kaburini na hiyo siku ya malipo. Na shehe wangu, unaona vipi kongamano hili la Al Amn TV kwa msimu wa 4? Umekuwa sasa ni mwendelezo wa Al Amn TV kufanya kongamano kama hizi ili kuwasaidia Waislamu wazidi kufaidika na dini yao, wajue ni jinsi gani watakavyoishi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wewe umekuwa na sisi katika misimu hii ya nyuma iliyopita, unaona vipi maendeleo ya Al Amn TV na kongamano hizi ambazo zilikuwa zina na uendelevu?
Kwanza, bila unafiki, mtu akifanya jambo lizuri msifu. Siku inavyokwenda, mwaka unavyokwenda, idadi inazidi na mipangilio inazidi. Mipangilio yenu ni mizuri na shughuli zenu alhamdulillah. Baadhi ya watu wanasemaga wape maua yao, wape maua, mpe maua yake, lakini mimi nasema nakupeni dua, Mungu azidi kuhifadhini na kulindeni.
Amin, amin.
Tizama idadi ya watu ni kubwa, maana yake inaonekana mnafanya vizuri na masafa ni mbali. Kuna watu wanatoka maeneo ya Kanyosha, kuna watu wanatoka Buterere, kuna watu wanatoka mbali, wamekuja hapa sababu shughuli zenu zinakwenda ni nzuri na watu wanazidi na watu wanakuungeni mkono. Kwa kweli, ambaye atakusemeni vibaya, huyu ni adui wa maendeleo.
Naam, tunashukuru sana Sheikh wetu kwa hilo. Kwa kumalizia, unatufungashia ushauri gani kama Al Amn TV na TV zote za Kiislamu zinaweza kupatikana katika nchi yetu hii ya Burundi, ili tuzidi kuwa kwenye mstari, tusipinde, tusielekee pabaya, tusiendi kufanya mambo ambayo yatakuwa sio mazuri, alafu baadaye ikaja kuwa picha mbaya katika jamii ya Kiislamu?
Moja, ninasema fanyeni la kumridhisha Mwenyezi Mungu. Ukiona kama hili linamridhisha Mwenyezi Mungu lifanye, hili linamchukiza Mwenyezi Mungu liache. Usifati maneno ya watu, huwezi kuwaridhisha watu wote. Hawezi kukosekana hata mmoja wa kutoa dosari, kwa sababu katika roho yake kuna chuki.
Fuata yale ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu, endeleeni na nakuombeni mshikamane mkono kwa mkono, pawe amani, pawe usalama, mzidishe ucha Mungu. Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja nanyi, alafu na watu watakuwa pamoja nanyi. Mungu akuhifadhini.
Amin, amin. Naam, shehe wangu tunashukuru sana. Wapenzi watazamaji pamoja na TV zote online za Kiislamu katika nchi ya Burundi, nina imani mtakuwa mmeusikia ushauri kutoka kwa shehe wetu Abdul Shakur, na tunasema asante kwa ushauri wake, na tunawaombeni muendelee kufuatilia TV zetu hizi za Kiislamu na muendelee kuzisapoti ili tuweze kufika mbali, tuweze kuelimishana inshallah kupitia TV zetu hizi.
Waambie na wao waniombee dua, ni Mungu aniwezeshe niwe mke wa pili.
Naam, Sheikh anasema mumuombee dua aweze kuoa mke wa pili. Allah akutie wepesi katika hilo, alifanya iliwe lepesi kabisa na liweze kuwa karibu na liweze kusogea insha Allah kwa huruma wake.
Amin. Amina ya Rabbil alamin. Waambie sio dhambi, sio dhambi.
Naam. Sheikh anasema sio dhambi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kuchukua mke wa pili insha Allah.
Naam. Mashaallah. Alhamdulillah rabbil alamin.